Naitwa Juliana Marco. Mimi by professional ni muhandisi wa masuala ya mawasiliano, lakini pia ni mwalimu kwa habari ya utoaji wa huduma ya mafunzo ya hisabati kwa watoto. Kama tunavyojua, hesabu ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania, lakini pia duniani kote. Hivyo nimejikita zaidi kwenye kutoa mafunzo ya kufundisha watoto wa kuanzia miaka 5 mpaka 12 somo la hesabu, lakini kwa njia ambayo ni ya mchezo, yani ni kama game ambayo inamfanya mtoto afurahie somo lile, lakini pia ajifunze na limwezeshe kumpa ujasiri wa kutokuwa na hofu ya somo la hisabati na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Mwitikio wake ukoje kwa watoto ambao unawafundisha?
Mwitikio wake ni mkubwa. Nimeanza hivi karibuni, lakini ninaona kabisa kwamba mafunzo yale yamekuwa na mchango chanya sana kwa watoto, kiasi cha kwamba tunaangalia performance ya mtoto kabla hajaanza kujoin program na baada ya kujoin program. Unaangalia unakuta kwamba matokeo ni tofauti. Baada ya program mtoto anakuwa na perform vizuri, lakini pia hata zile behavior zake za kawaida, kwamba mtoto alikuwa hajiamini, anaanza kujiamini na anaweza akaongea pia. Yani kuna zile skills ambazo mtoto anakuwa nazo kama teamwork, leaders na leadership skills, time management. Kama tunavyojua changamoto kwenye swala la time management, lakini programu hiyo inamwezesha mtoto pia kuwa na uwezo wa kumanage muda wake. Ndio.
Mwitikio wa jamii ambao unaielekea sasa kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa, mwitikio wake ukoje? Wanaona ugumu au urahisi au wanachukulia kawaida?
Ni programu mpya, lakini kwa watu ambao tumewafikia wanaona kabisa, yani unapo introduce program, kwa sababu ya ile fikra ambayo imejengeka katika mawazo ya watu wengi kwamba hesabu ni somo gumu. Kwa hiyo inapelekea watu wengi wanakuwa kama hawaamini, lakini baada ya kufanya mafunzo tunawaomba waturuhusu kufanya mafunzo. Tukishafanya mafunzo wanaona matokeo chanya kwa watoto wao. Hapo ndipo wanapoanza kuona kwamba okay, kumbe inawezekana, kumbe hesabu ni somo rahisi sana na inaweza ikawa rahisi kuliko hata masomo mengine. Ndio. Kwa hiyo mwitikio kwa sasa hivi tunaona ni umeanza kuongezeka, sio kama mwanzo ambavyo tulikuwa tumeanza, na matokeo pia ni mazuri kwa watoto ambao tayari tumeweza kuwafundisha. Mfano mwaka 2019 ambapo ndo nilianza kabisa na watoto watatu, na tulifanikiwa kupeleka mtoto mmoja Malaysia kwenye mashindano ya programu hii ambayo inaitwa Abacus Mental Mathematics. Ilifanyika Malaysia, na mtoto yule ana uwezo wa kufanya maswali 50 kwa dakika 3, maswali ya hesabu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani inaweza kusaidia watoto wa Kitanzania kuwa ma-genius kwenye hesabu.
Mtu anakuambia ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Umehakikishaje unaunganisha wengine ambao ni walimu waingie kwenye huo mfumo ili iweze kutanua wigo mpana kwa Tanzania nzima? Kwa sababu huko mwenyewe kwa sasa umewezaje kuunganisha wengine?
Kiukweli siko peke yangu. Baada ya kupata mafunzo, na mimi nilitoa mafunzo kwa walimu wengine ambapo nimesaidia kwa namna fulani upunguziko wa ajira kwa vijana. Kwa wale vijana ambao niliweza kuwafikia, tumeweza kuunga timu ambapo nilitoa mafunzo, wakaelewa program, ndio hao tunaambatana nao mpaka sasa hivi na vijana 8 ambao tunashirikiana nao katika kutoa mafunzo hayo shule mbalimbali, lakini pia tuna center Tabata, na Mungu akipenda tutakuwa na center mwezi ujao hapo Bayport kwenye jengo lile, Mungu akipenda.
Wito wako kwa Wizara ya Elimu sasa kuwatambua na nyie watu kama hawa katika ile mipango ya kutengeneza kusuka ile syllabus na mambo mengine kama hayo, wito wako ni upi kwa Wizara ya Elimu?
Binafsi ninaona kabisa kwamba okay, serikali imejikita zaidi kwenye kusaidia jamii kuweza kutanua wigo mpana kwenye swala la elimu na kufanya mabadiliko kwenye swala la elimu. Hiyo kwanza nipongeze serikali, lakini pia wito wangu kwa Wizara ya Elimu ambayo ni husika, ninaomba wawe makini sana katika kuangalia programu ambazo zinasaidia watoto, kwa sababu msingi sisi tunajenga msingi, maana wengi tunakimbilia kuanza na watu wa juu, yani vijana, wanawake, wazee hivyo, lakini tunasahau kundi ambalo ni kundi la kubwa kiasi fulani ni kubwa la watoto ambao ndo msingi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba serikali kwa chini ya Wizara ya Elimu tuweze kushirikiana katika programu ambazo zinaweza kusaidia watoto wetu katika ufaulu mzuri na kuweza kuinua ule ujuzi Lakini pia kuchange mindset zao, namna wanavyofikiria na kuwaza katika kujitengenezea wao wenyewe maisha bora ya kwao, lakini pia na ya taifa kiujumla.
Asante, kazi iendelee.
Nashukuru sana.